Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezaji wa Kibrazili ambaye anacheza soka la kulipwa katika klabu ya soka ya Singida Big Stars kutokea Singida. Hapa tukienda kumwongelea Dario Frederico. Dario Frederico ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa sasa wanatikisa katika swala la usajili katika ligi kuu ya Tanzania Bara. Ikumbukwe mchezaji huyu aliweza kuonyesha cheche zake katika kilele kile cha siku ya maadhimisho ya Singida Day ambapo Singida waliweza kucheza dhidi ya Zanaco kutokea Zambia, na kwa upande mwingine mchezaji huyu aliweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu. Ni mchezaji ambaye anacheza winga wa pembeni, winga zote, winga namba 7, winga nambari 11 na namba 10 pia ni namba ambazo anaweza kuzimudu. Dario Frederico kwa upande mwingine, kutokana na uwezo ambao aliweza kuonyesha katika mchezo huo, watu wakaona ni jinsi gani ambavyo Brazil huyu aliweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu. Sasa siku ya jana tuweza kushuhudia klabu ya soka ya Singida Big Stars wakicheza mchezo wa kirafiki na Mtibwa Sugar. Dribble za mchezaji huyu aliweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu na kuonyesha kwamba kuna baadhi ya vilabu vikubwa hapa nchini Tanzania anastahili kwenda kuchezea, ni Simba ama Yanga Sports Club ama Azam, kwa sababu ni mchezaji ambaye ameonyesha kiwango cha hali ya juu. Sasa kwa upande mwingine ifahamike klabu ya soka ya Yanga Sports Club inayotokea katika jiji la Dar es Salaam imeweza kujitosa kwa ajili ya kuwania saini ya mchezaji huyu kabla ya dirisha kubwa la usajili kufungwa. Ikumbukwe Singida Big Stars vile vile walishia kumsajili mchezaji anayefahamika kwa jina Habibu Kyombo akitokea Mbeya Kwanza na baadaye akatua tena katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa kwa upande mwingine kupitia kwa klabu ya soka ya Singida Big Stars wameweza kuthibitisha taarifa hizi kuhusiana mchezaji huyu kuhusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo kwa upande mwingine mwenyewe pia alisaini mkataba wa miaka 3 kuendelea kuitumikia klabu ya soka ya Singida Big Stars. Singida Big Stars kupitia ukurasa wao wa Instagram wameweza kutoa tamko, wanasema hivi: mashabiki, wapenzi na wadau wa Singida Big Stars, taarifa zinazoendelea mtandaoni kuhusu Dario Frederico sio za kweli. Dario ni mchezaji wetu mwenye kandarasi ya miaka 3. Tunapenda kuwakumbusha kuwa taarifa zozote kuhusu klabu zitatolewa kupitia kurasa rasmi na si vinginevyo. Hapa Singida Big Stars wanamaanisha kwamba mchezaji huyu bado hajaondoka na ni mchezaji halali wa klabu ya Singida Big Stars. Kwa hiyo kama Yanga wanamuhitaji basi wasogee mezani waongee, kwa sababu wakiongea Singida wakiweza kupewa hela kadhaa wanaweza kukubali kuliachia dili. Hata vile vile waisha kutoa taarifa kuhusiana Habibu Kyombo kwamba kuhusishwa klabu ya soka Simba wakisema kwamba huyo ni mchezaji wao, lakini mwisho wa siku wakaja kuandika taarifa inayosema kwamba kila kitu kimeenda sawa, mshambuliaji wetu Habibu Kyombo yuko huru kujiunga na timu yoyote. Kwa hiyo kwa upande mwingine huenda hili nalo pia kwa Dario Frederico likatimia, kwa sababu mchezaji pia huyu Yanga wameweza kuonyesha nia ya kuhitaji saini yake kuelekea katika michuano mikubwa ya kimataifa, klabu bingwa barani Afrika. Na taarifa za ndani kabisa zinasema Yanga wamepanga kuachana na Jesus Ducapel Moloko, nafasi yake atakwenda kuchukua Dario Frederico. Dario mwenye Frederico kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kufunguka maneno haya. Dario Frederico anasema hivi: I thanks God first for the opportunity once again, akimaanisha kwamba anamshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo amempa tena. Kisha akaandika hivi, and my wife who gave me strength and supported me, akamaanisha kwamba anamshukuru na mke wake ambaye amempa nguvu na kumsapoti. Kisha akaandika hivi, I love you, akamtagi mke wake na kupenda. And then aka who believed together, akaandika and then to Andre Vaski, akamshukuru Andre Vaski ambaye ni wakala wake, who believed together brother up Singida, akaandika akaitagi Singida hapa akimaanisha kwamba yeye kwa sasa ni mchezaji wa Singida Big Stars. Kwa hiyo anamshukuru mke wake, wakala wake, anaishukuru klabu ya soka ya Singida Big Stars na Mwenyezi Mungu kwa kumpa nguvu na kumsupport kwa kipindi hiki. Yeye bado ni mchezaji wa Singida Big Stars. Kwa hiyo huenda kila kitu kikienda sawa, kama Singida wakifikia makubaliano na Yanga, mchezaji huyu akaondoka na kutua katika kikosi cha Yanga. Bwana, nenda eneo la comment ka comment. Dario Frederico Brazil huyu ambaye ameweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu kunako klabu ya Singida Big Stars. Je, anafaa kupewa mkataba Yanga? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.